Shrikisho la mpira wa miguu barani Afrika CAF limemtangaza raia wa Ethiopia Bamlak Tessema mwenye umri wa miaka 42 ambaye ni refari mwenye experience kubwa kusimamia na kuongoza dakika 90 kati ya mchezo wa ligi ya mabingwa barani Afrika kati ya wenyeji Simba Sports Club watakaokuwa wakiwakaribisha dimbani Vipers FC ya pale nchini Uganda katika dimba la Benjamin Mkapa Machi 7 mwaka huu. Na ni katika ile kampeni ya kuwania kuelekea katika hatua ya robo fainali ambapo Simba Sports Club wenyeji wakiwa na alama zao 3 katika msimamo wa kundi C, Vipers akiwa na alama yake 1 kule mkiani, lakini Raja Casablanca ndiye akiwa anaongoza kundi hilo akiwa na alama zake 9. Kama ni mara ya kwanza, kabla sija kupeleka kwenye historia ya mwamuzi huyu, nikwambie subscribe kama ndio umefika mara ya kwanza kwenye channel hii, kisha bofya alama ya kengele iliyoko hapo juu ili wa kwanza kupata taarifa, tetesi za usajili pamoja na makala zile mbalimbali ambazo kila siku huwa tunapakia video zake hapa. Lakini sanjari na hayo, usisahau kutuachia maoni yako ili tuzidi kufanya kazi ambayo ni bora kila iitwapo leo. Moja kwa moja twende nikakufahamishe mambo 8 ya muhimu usiyofahamu kuhusu mwamuzi huyu ambaye shirikisho la mpira wa miguu barani Afrika CAF limeona ni vyema sasa akaja kuongoza mchezo huu kati ya wenyeji Simba Sports Club dhidi ya Vipers United ya pale nchini Uganda. Bamlak Tessema Weyesa ni mzaliwa wa Ethiopia miaka 42 iliyopita, akiwa amezaliwa Disemba 30 mwaka 1980. Amezaliwa mwaka 1980 tarehe 30 Disemba, kwa hiyo ana umri wa miaka 42. Ni mkazi wa mji mkuu wa Ethiopia nikimaanisha Addis Ababa. Tessema alianza kazi ya urefari ilikuwa ni mwaka 2003 na alifanikiwa kuwa refa wa FIFA mwaka 2009 ndio alipata ile tuzo ama tunasema beji ya FIFA, ilikuwa ni mwaka 2009. Mchezo wake wa kwanza wa kimataifa ulikuwa ni kati ya Djibouti na Somalia ambapo alikuwa ni mwaka 2010. Baada ya kupata beji ya FIFA mwaka 2009, mchezo wake mkubwa sasa wa kimataifa ulikuwa ni kati ya Djibouti na Somalia ambapo ulikuwa ni mwaka 2010. Mwaka 2010 huo huo alisimamia michezo mitano ya CECAFA ikiwemo fainali kati ya Tanzania na Cote d'Ivoire ama Ivory Coast, kama wale ambao walikuwa wameshapevuka kiakili mwaka huo 2010 kama watakuwa wanakumbuka. Na jambo lingine ambalo ulifahamu kwamba mbali na urefari pia kocha huyu Tessema Bamlak Weyesa elimu yake ni kubwa sana, ni mtaalamu wa medical researcher and clinical coordinator and sociology from Addis Ababa University. Yani ni mtaalamu wa masuala ya uchunguzi wa madawa pamoja na mambo mengine ya tiba, akiwa amepata elimu yake vizuri kabisa kutoka chuo kikuu cha Addis Ababa. Takwimu zake sasa kwenye mechi ambazo ni za kimataifa za mwisho alizochezesha katika mechi 10 tu mimi nakupa katika mechi 10 alizochezesha ameweza kutoa kadi za njano 41 sawa na asilimia sawa na kadi 4 kwa kila mchezo. Na nikikupeleka haraka haraka tu kwenye takwimu za mechi ambazo ni za mwisho ambazo amezichezesha mwamuzi huyu ambaye ni Bamlak Tessema Weyesa raia wa Ethiopia, ni kwamba mchezo wa mwisho aliochezesha ulikuwa ni kati ya Al Ahly dhidi ya Mamelodi Sundowns ambako ulimalizika kwa sare ya goli 2-2. Mchezo huu bwana ulikuwa na kadi 9 za njano. Petro de Luanda dhidi ya Kabylie ambako ulikuwa ni tarehe 11 mwezi wa pili mwaka huu, alitoa kadi moja ya njano. Al Nassr dhidi ya Rivers United ulikuwa ni mwaka jana 2022, alitoa kadi 4 za njano. Al Hilal Omdurman dhidi ya Young Africans, kama utakumbuka Yanga walipoteza pale nchini Sudani kwa goli 1-0. Mchezo huu alitoa kadi 3 za njano. Mchezo mwingine ilikuwa ni kati ya Mozambique dhidi ya Rwanda, mchezo huu ambako ulikuwa ni mwaka jana mwezi wa 6 alitoa kadi 2 za njano. Mchezo wa Al Ahly dhidi ya El Setif ambako Al Ahly aliibuka na ushindi wa goli 4-0. Mchezo huu ulikuwa na kadi 2 za njano na moja nyekundu. Mchezo kati ya Mamelodi Sundowns dhidi ya Petro de Luanda ambapo ulikuwa ni mwaka jana mwezi wa 4 alitoa kadi 7 za njano. Mchezo kati ya Mali dhidi ya Tunisia ambapo Tunisia waliibuka na ushindi wa goli 1-0 alitoa kadi 3 za njano na moja nyekundu. Mamelodi Sundowns dhidi ya Al Ahly ambapo Mamelodi waliibuka na ushindi wa goli 1-0 pale nchini Afrika Kusini alitoa kadi 5 za njano. Raja Casablanca dhidi ya Amazulu pia aliweza kutoa kadi, alitoa kadi yake moja ya njano katika mchezo huu ambapo alikuwa akiusimamia na kusimama katika dakika zote 90 za mchezo huu. Kwa unavyoona takwimu zake kwa haraka haraka, unaona siku ya Jumanne ataweza nini au nani ambaye anaweza katoka vizuri katika uwanja wa Mkapa, ni Simba mwenyeji Simba Sports Club ama ni Vipers FC? Ukumbukwe pia mchezaji refari huyu atasaidiwa na Samuel Tango, Bilal Tadisi na Tigo Gozai ambao wote ni raia wa pale nchini Ethiopia, ambapo shirikisho la mpira wa miguu limewachagua kuongoza mchezo huu, huku Clifford Ndimbo ambaye ni afisa habari wa TFF akiwa kama ofisa habari sasa wa mchezo huu amechaguliwa na shirikisho la mpira wa miguu barani Afrika CAF. Ni kusi tuzidi kukaa hapa ili tuendelee kupeana taarifa pamoja na tetesi mbalimbali za usajili zikiwemo makala za burudani, skendo pamoja na ishu zote zinazowahusu mastaa.